Neno la mwaka huu la unabii wa mwaka huu, ukiamini utauona utukufu wa Mungu, maana hapa ni lango la mbinguni. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu, maana hapa, mahali hapa ni lango la mbinguni. Ukiamini utauona utukufu wa Bwana, maana mahali hapa ni lango la mbinguni. Ukiamini utauona utukufu wa Bwana, maana mahali hapa ni lango la mbinguni. Ni maandiko haya yako katika Yohana sura ya 11 mstari wa 40 na katika Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 hadi wa 19. Yohana 11:40. Naomba mmoja asome kwa haraka kidogo.
Tasoma, nasema Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi.
Mimi sikukwambia ya kwamba kama utaamini utauona utukufu wa Mungu. Sio mwaka wa kuona changamoto, ni mwaka wa kuona utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu huwa unaonekana katikati ya changamoto. Haleluya. Haleluya. Kanuni ya utukufu wa Mungu huwa unazuka mahala penye shida. Palipojaa maswali ndipo Mungu huinua utukufu wake. Wakati watu wanauliza hii bahari ya Shamu tunavukaje, ndipo Mungu huonyesha utukufu wake, mnavukaje bahari ya Shamu? Haleluya. Haleluya. Wakati wanafunzi wa Yesu wanasema wamemuua Mwokozi wetu, tulimpenda, alikuwa anaponya watu, hapo ndipo wanauona utukufu wa Mungu Yesu akiwa yu hai, amefufuka. Hebu nisome maandiko haya. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akajiita jina la mahali pale Betheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anamwambia, kwa kuwa umelala mahali hapa ambapo ni lango la mbinguni, Utaenea mashariki, utaenea magharibi, utaenea kaskazini, utaenea kusini. Na akasema sitakupungukia wala sitakuacha, na nchi hii uliolala leo. Oh, haleluya! Oh, leo tuko wapi jamani? Tuko wapi leo? Mwambie mwenzako, nchi hii uliyopo leo. Mwambie, mshike mkono, mwambie nchi hii uliyopo leo ninakupa. Mungu anasema anakupa nchi hii, anakupa mazuri ya Tanzania, anakupa baraka za Tanzania, anakupa maisha mazuri ya Tanzania. Hayatakuwa kwa ajili ya Mo, hayatakuwa kwa ajili ya Bakhresa, yanakuwa kwa ajili yako. Anasema nchi hii unayoikaa Bwana anakupa wewe, na mali zake anakupa wewe, maisha ya nchi hii anakupa wewe. Sikia, neno la Mungu ni neno la Mungu. Kwa nini Yakobo ametembea bila kujua? Anatembea, limemuishia jua tu, limeisha jua tu. Akaona kwa kuwa ni usiku nilale hapa. Kumbe kilichosababisha jua likamwishie pale ni lile tamko alilotamkiwa na baba yake baada ya kumlisha nyama nzuri. Baba yake akamwambia, hey, haleluya, wewe utabarikiwa na ya umande wa mbinguni yatakuwa juu yako. Ametamkiwa. Oh, jioni ya leo ninakutamkia neno la Mungu litakalokupeleka mahala ambapo ushindi wako utakutana nao. Ni neno ambalo litakupeleka mahala ambapo utakutana na amani yako, litakupeleka mahala ambapo utakutana na heshima yako, litakupeleka mahala ambapo utakutana na fahari ya maisha yako. Alitamkiwa neno tu, alitamkiwa neno. Lile neno alipotamkiwa, baba yake amemtamkia, akamwambia ya umande wa mbinguni yatakuwa juu yako. Ukiambiwa ya umande wa mbinguni maana yake nini? Sio bidii yako, sio nguvu yako, sio elimu yako, sio uzuri wako, sio akili zako, sio ukoo wenu, wala sio kwa sababu ya historia. Mbingu zikaachilia uwezesho usio wa kawaida. Oh, anatembea, lile neno linamfuatilia. Amekimbia, yeye ameondoka kwa kumkimbia kaka yake. Kaka yake amesema ngoja baba afe, nimalize kumzika baba, nimuue Yakobo. Kumbe Yakobo ana neno la Bwana linafuatilia maisha yake, anatembea. Oh, haleluya! Sikia, leo neno la Bwana hili linatamkwa kwa ajili yako, kwa ajili ya siku zako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ofisi yako, kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya kazi yako. Neno la Bwana linatamkwa likufuatilie, liende na wewe. Oh, Yakobo anakwenda, Esau anasema ngoja baba afe nimzike, nikimaliza kumwombolezea na kaua ka Yakobo na kachinja ka Yakobo. Kumbe liko neno la Bwana limesema kwa ajili yake. Wakati wengine wanakimbia mauti, liko neno la Bwana juu ya maisha yako. Usiku wa leo liko neno la Bwana juu ya maisha yako, liko neno la Bwana juu ya watoto wako, liko neno la Bwana. Oh, Nitahesabu mpaka mara saba. Nitahesabu mpaka mara saba. Halafu na wewe utasema mahala hapa ni lango la mbinguni mara saba. Na ukimaliza mara saba, piga kelele za kushangilia kuletea mwaka hili neno, utapiga kelele. Eish. Moja, mbili, tatu. Chukueni maiki, natamani upige kelele. 4, 5, 6, Unaomba kwa pamoja, tamka. Mahali hapa ni lango la mbinguni.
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 Tutauona utukufu wa Bwana. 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 Hebu kila mmoja mshukuru Mungu sasa. Kila mmoja mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kunileta mwaka wa utukufu. Mwambie asante kwa ajili ya kuniweka mahala pa lango la mbinguni. Rebo shakaria balila bose. Rebo libe shakari. Kila mtu mshukuru Mungu sasa. Kila mtu mshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru kuniondoa kwenye mwaka wa mateso, kunivusha kwenye mwaka wa matatizo, kunivusha kwenye mwaka wa maswali, kwenye mwaka wa kuumia. Ninaenda mwaka wa utukufu mkubwa. Rebo shalila babosi. Rela momori Allah mekoni tesila momori anda. Rebo lina memelela basaitaish. Rambo leme kori tesili mamabosha. Ramba lime meline mesine mesh. Renda lama. Oria basa. Raba kori leme sina memere labai. Renda leme meme kori tele babashiki. Baba, katika jina la Yesu, ninalileta neno la unabii juu ya watu hawa. Ninalileta neno la unabii juu ya watu hawa. Ninaliweka neno la unabii juu ya maisha ya watu hawa. Ninaliweka neno la unabii juu ya maisha ya wanaume hawa. Ninaliweka neno la unabii juu ya maisha ya wanawake hawa. Neno lako li hai, tena lina nguvu kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Linakwenda kutimia katika maisha ya watu hawa waliolisikia neno hili. Reposa ya rabakari rabosha rembelime sita lebababasha. Iyaguse maisha yako sasa, liingie ndani ya mwili wako sasa, liingie ndani ya moyo wako sasa, liingie ndani ya nafsi yako sasa, liingie ndani ya roho yako sasa. Ninalileta kwa nguvu zake, ninalileta na utukufu wake, ninaliachilia na nguvu zake. Ombo sitalipa sharia Baba, rembo limeseke. Oh, linatenda kazi, linaingia ndani ya watu kwa nguvu, linaingia ndani ya maisha yako kwa ngende, linaingia ndani ya maisha yako kwa ngende, linayakamata maisha yako kwa ngende, linayakamata maisha yako kwa ngende, linayakamata maisha yako kwa ngende, linakuja kwa nguvu zake. Mesopapaparabosha rembelime mesikaribadoria rembelime kesikeshime. Neno la Mungu lije juu yako sasa, liyakamate maisha yako, likamate nafsi yako, likamate roho yako, likamate moyo wako, likamate njia zako, lifuatilie njia zako, lifuatilie maisha yako, lifuatilie kazi zako, lifuatilie kazi zako, lifuatilie biashara zako, lifuatilie huduma yako, lifuatilie huduma yako, lifuatilie watoto wako, lifuatilie mume wako, lifuatilie watoto wako, lifuatilie mke wako, lifuatilie liposoria rabisheka rambotoposaya rabakaya remboria beseka rebababash remboria ndarama mareka Sitepesi